Yesu. Ninampenda wewe Yesu wa madhabahu hii. Nina furaha ya ajabu ambayo haitamkiki katika vinywa vya wanadamu, kwa sababu nimeona mkono wa Bwana ukitenda, lakini yupo adui anayesema anaendelea kutaka kuzimisha nguvu ya Mungu. Hawezi, kwa jina la Yesu. Mimi kwa majina, kwa wale wageni, naitwa Sara Kisaka Chacha. Kama nilivyojitambulisha, ni wiki ya kwanza ndani ya siku 7 ndani ya madhabahu hii. Wiki jana ndio nilifika nikajitambulisha, baba alikuwa safarini, lakini tulikuwa na wazee wakatuhudumia na mchungaji akatuhudumia, tukala tukashiba. Lakini ndani ya Jumatatu nilikuwa naishi nimeokoka, lakini natembea na mizigo mizito. Lakini mahala hapa madhabahu hii, kwa kutumia mtumishi wa Mungu, nikashiriki Jumatatu kwenye maombezi, nikaanza kuonana naye na akahudumu hapa, nikapokea kwa kweli vitu vikubwa mahala hapo, waliokuwepo waliona. Lakini akatenda muujiza fulani au akapata maono fulani, kwa sababu mimi biashara ninafanya maisha yangu, nimekuwa katika maisha ya kufanya biashara, lakini adui anasimama na kuiba na kupokonya vile ninavyovipata mkononi. Lakini kwa maono ya mtumishi wa Mungu, ana ishara alifanya hapa, akasema huyu mama atahesabu mabando kwa mabando ya pesa. Amen. Vile vyote vilivyoliwa na nzige na marumaru na parare vinaenda kunirejelea. Amen. Lakini sasa kwa sababu shetani anajua kwamba kuna kitu kikubwa kinaenda kupatikana, kweli niliombewa wakakemea, nilifunguka. Nilikuwa na mateso hapa, nina operation kama zote. Mimi nilishapata ajali ya gari ambayo niliweza kupata gari ya kutembelea, gari ya mizigo, lakini shetani alishanipokonya kila kitu. Lakini naamini kwa Yesu vipo vingi kuliko vile. Basi hapa nikaombea nikapokea, na akasema naenda kupokea. Mimi muda wote sina mtaji, sina senti hata moja. Yaani namiliki mamilioni alafu yakayeyuka yakaisha, nikaishi maisha ya taabu sana ya kuomba nasaidiwa. Basi siku hiyo baada ya maombezi hapa alivyofanya mafunuo fulani, nikashika hela mkononi. Nilikuwa siwezi kusema nipate mtu akunipa mtaji. Ghafla siku ya Jumatano kijana wangu akafunuliwa akasema, mama, naona sioni haja ya kukaa na wewe stress, ndio maana saa zingine unakuwa na udhaifu ndani. Naenda kazini lakini kuna mtu anatoa pesa kwa riba, nasikia kuchukua ili uanze biashara tena. Amen. Basi kweli nikasema sasa ndio muujiza unaenda kutendeka, naenda kuhesabu mabando yangu. Amen. Basi kweli kijana akawa amefanya kama alivyoahidi, nisimzimishe Mungu wetu. Basi ikatokea akaenda akaazima hela au akachukua hela alipozipata, na hapo hapo mimi nilikuwa naagiza dagaa kule Mwanza Ukerewe, na kuna kijana huwa ni mwaminifu kwa wakati huo, nilikuwa nikimtumia pesa ananiletea mzigo kwa wakati, ananitumia huku kutoka Mwanza. Basi yeye akakazania kijana wangu Edwin kwamba huyo huyo Mayombo, mimi nasikia kwamba mama mtumie, maana nilishawasiliana naye. Nikasema baba, nipe subira ili nijihoji kama kweli, maana na mwaka mzima sijafanya naye biashara. Lakini kwa sababu alipata msukumo na pesa isikae ndani, mama tuma. Nikasema nisimzimishe huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu aliyelianzisha jambo hili atalitimiliza. Basi nikachukua, nina muhamala hapa ambao ni hela ambayo nilienda kuituma kuirusha kwa wakala kwa ajili ya huyo kijana Mayombo, Charles Mayombo, ili kusudi aweze kunipimia dagaa. Na alisema dagaa zipo lakini za shida, lakini zinapatikana kwa 30,000 kwa dumu, na wakati kule wanauza 40,000, 38. Basi akasema lakini mimi nimezipata, na akawa anamsukuma kijana wangu. Nikasema sawa, lakini nimemtumia siku ya Alhamisi tarehe 12 baada ya muujiza hapa Jumatatu, Jumanne, Jumatano pesa, Alhamisi nimetuma hela ili kusudi mzigo upakiliwe kwenye maboti uje Mwanza. Lakini cha ajabu, Ijumaa usiku wa kuamkia Ijumaa ambayo inatakiwa azipakie dagaa hizo alizopima, shetani akamuingia akamjanjia, akaanza kusema kwamba naona akaingiwa tamaa ya wizi au utapeli. Kasema dagaa zimeanguka kwenye maji zimedumbukia. Nikasema zimedumbukia? Mbona boti ya kupakia ni ya hapo hapo, unakuwaje ulizipeleka kisiwa cha pili Sinza kwenye kimtumbwi kidogo? Nikajua hiyo ni roho tayari imeshatembea. Usiku wa saa 5 Nikaendelea, maana nilikuwa niko kwenye maombi ya kufunga siku hiyo, mtumishi akasema anza na vidonda vya tumbo, hakuna funga tena, usifunge mara moja. Nilifunga Alhamisi na Ijumaa, na Ijumaa ndio napata mambo kama hayo. Ni usiku saa 5 nikatumia mafunuo kusema nitafute watu ambao nawajua ili nipate tukio, ili nipate picha. Ni kweli wakakosekana kisiwa kile, nikapiga simu hazipatikani, na tena kumbuka ni saa 5 watu wamelala. Nikafunuliwa kwamba nitumie agent wa magari ambaye tunamtumia hiyo mizigo. Usiku huo huo akafanya fight, akasema tukio hilo alipo, watu wakaanza kumsaka yule kijana. Usiku hakuonekana. Asubuhi akawa amejifanya amejificha. Jumamosi sasa. Jumamosi hiyo alipoonekana, watu hata wengine hawanijui wanafanya huduma ya kumtafuta, wakamzonga zonga, wakampeleka ndani, akasema mimi hela nilipata nikalipa madeni, sina hela. Na dagaa hazijadondokea kwenye maji, hazipo. Yeye alijua akimdanganya sitapata mtu wa kuweza kuchunguza hilo tukio. Basi naamini pesa yangu ipo, maana tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Muujiza nilikuja kusimama nao ni ile kwanza nimepokea, nikapata mtaji. Shetani akaendelea tena kuniuda, anajua kuna kitu kikubwa cha mabando kinakuja, akaiba. Lakini siogopi, Mungu huyu aliyelianzisha analikamilisha, na mimi naamini pesa yangu itapatikana kwa imani, kwa sababu tuko mbele za Mungu.
Makofi kwa Bwana. Amen. Mama, usiogope, neema ipo, utarejeshewa. Pigie Yesu makofi na tutakuombea ili urejeshewe. Hiyo ni vita tu ambayo ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, neema ipo na Mungu atakurejeshea. Ndio maana sikiliza, unapoona mlango umefunguka ni wakati wa kuomba. Sema amina. Au ni mashindano? Hakuna kitu kigumu kama mashindano ya uchumba. Sema amina. Kwa hiyo lazima uwe macho sana. Karibu mtumishi wa Mungu kwa dakika 2, muda wetu sio rafiki.
Amina.